Si kazi rahisi kwa sababu kila wiki lazima mzee aende hospitali. Na asipoenda hospitali na sasa inaweza kuwa hali mbaya inaingia. So inabidi ning'ang'ane kila wiki lazima nimpeleke hospitali. Kama kesho inatakikaniwa nimpeleke hospitali.
Barabara sana mtazamaji wetu wa Bob TV. Kumbuka ni mimi presenter wako Amon Anses. Na leo hii sisi kama wana Bob TV tumezuru maeneo ya Mitambo ambapo tumekutana na kijana mmoja hapa hivi na tungependa tumjue zaidi. Sina mengi ya kusema manake yeye ndiyo mhusika mkuu wa jambo hili. Nimeona kumekuwa na kitu ambacho kimekuwa kinaendelea katika hili boma. Pengine unaweza eleza watazamaji kitu gani kinaendelea?
Okay, leo nashukuru sana. Nimepata wageni wa mama kutoka shirika moja la Touching Hearts. Wamekuja kututembelea hapa nyumbani kwa sababu ya baba yangu ambaye ni mgonjwa. Ndio wamekuja kumuona na wamemuombea na wamemuhimiza kwa neno la Mungu. Yes.
Baba yako anaitwa nani pengine kwa ufupi?
Baba anaitwa Kimani Ndung'u Njoroge.
Hali hii imekuwa aje wewe kama kijana yake? Imekupeleka vipi?
Hii hali haijakuwa kazi rahisi kwa sababu ni kazi ngumu, kwa sababu madada zangu, ndugu zangu wengine wameenda wameniachia mimi na ndugu yangu mmoja ambaye ako huko town, huyo ndo tunang'ang'ana na yeye.
Wewe kwako imekuwa vipi? Manake pengine lazima kuna wale marafiki ambao wanasema kimempata, wacha tuone penye atafika. Kwako imekuwa je wewe kutangamana na marafiki zako?
Haijakuwa hivyo, hawajasema hivyo kwa sababu niko na marafiki wengi vijana ambao huwa wanakuja saa ingine kunitembelea hapa nyumbani. Wanakuja hapa nyumbani kunitembelea, kunitia moyo. Kwa sababu najua mimi ni mtu ya kanisa. Mimi ni mtu naenda kanisa na hata huwa nahubiri. Sasa vijana wanakuja wananitia moyo siku moja moja. Si unaona hata leo kanisa wengine wamekuja. So wamekuwa wakinitia moyo, lakini kazi si rahisi. Ni Mungu ndiye anasaidia tu.
Ungependa kuhimiza aje vijana ambao wanakutazama, manake sio rahisi katika kwenye hali ambayo unapitia wewe?
Ningependa kuhimiza vijana wote waheshimu wazazi na watunze wazazi. Kwa sababu amri ya 5 ya Mungu inasema heshimu baba yako na mama yako. Hiyo ndio Mungu alisema katika amri ya 5 kwa Biblia. Usipoheshimu mama na baba hakuna mahali utaenda. Unaweza kuwa na kazi kubwa, ukuwe na nini, ukuwe na pesa, ukuwe na nini, lakini kama hujaheshimu mama na baba hakuna mahali utaenda. So ndo unaona mimi natunza baba yangu kwa sababu alinisaidia, alinilea, amenisomesha secondary, primary, nini, akanipeleka driving hapa, computer. Na hiyo ndo maana mimi naona inanitia moyo kwa sababu alinilea, mimi naona nirudishe mkono. Si unajua narudisha, mtu anarudisha mkono. Ni hivyo. Yes.
Kwa hivyo pengine kuna mtu ambaye anakutazama na anasema ningependa kusaidia huyu kijana. Pengine kuna njia yoyote mtu anaweza akakusaidia? Pengine kuna namba ya simu unaweza ukapeana, ama kuna njia gani ambayo ungependa mtu akusaidia anayekutazama?
Kwa mtu ambaye ako na roho anaweza nisaidia, kwa sababu mzee anaenda hospitali kila wiki, kila wiki anaenda hospitali na gari peke yake ni shilingi 2,000 kutoka hapa mpaka Mitume huko ndio iko hospitali. Haya, na matibabu daktari anaweza kula kama 3,000. Hiyo ni karibu 5,000. So mimi niko na namba ya simu ama nipatiane namba ya mzee.
Peana namba yoyote yenye uko sure nayo.
Namba yangu ni 07 088 96 49 0. Hiyo ndo namba yangu. Nitashukuru sana kwa usaidizi wa mtu yoyote.
Pengine jambo la mwisho ungependa kusema tukimalizia?
Jambo langu la mwisho ni kusema ya kwamba vijana tuangalie, uangalie mzazi. Kama haijalishi ni nani, kama ni mama ama ni baba, angalia yeye. Kama ni mama, heshimu yeye kwa sababu yeye ako na umuhimu yake. Kama ni mzee, Heshimu yeye, kwa sababu yeye naye kama sio yeye haungeingia, ungekuja hapa duniani. So vijana tuangalie wazazi, kwa sababu baada ya kuangalia wazazi tunapata baraka. Lakini usipoangalia mzazi mambo itakuharibikia. Unaonanga mtu mwenye alikataa kuangalia mzazi baadaye anapata mali, anapata magari, anapata nyumba, lakini baadaye vitu inapotea kama moshi mara moja, inapotea. Lakini ukifanya kazi ya uangalie mzazi, wewe ukiguza kitu hivi, vitu tu inakuja tu, yani style ingine inakuja tu inakujileta yenyewe. Yes. So hiyo ndio himizo yangu kwa vijana. Yes.
Kutoka Trans Nzoia County katika kijiji cha Mitambo, mimi nimekuwa wako Amon Anses. Kumbuka tu jambo la mwisho ningependa kukueleza wewe mtazamaji wangu wa Bob TV. Kumbuka wema unaotenda saa hizi ni furaha yako ya kesho. Kumbuka pia kutenda wema ili Mungu akukumbuke. Be blessed. Shukran za dhati.